Kusikia hiyo upendo yako.
I say, I heard yours and you've heard mine.
Nikwambia hata wewe mimi nilisikia yako nisema umenichukia na mimi umesikia yangu nimesema nafanya nini?
Yeah. So he said, I don't want to hear, I don't want to hear.
Kwa akasema mimi sitaki kusikia hiyo, sitaki kusikia.
He left when I had already told him I love him.
Akaondoka akaenda. Lakini yeye tayari alikuwa amemwambia nafanya nini?
I love him. Do you know why I wanted to say that?
Unajua kwa nini alitaka kusema hivyo?
It's because I wanted love and hatred to fight.
Kwa sababu alitaka chuki na upendo zipigane.
Wacha
Wacha chuki na upendo zipigane.
Love and hatred to fight.
Uchuki na upendo zipigane.
Let me tell you, love will always win.
Wacha niwaambie, mapenzi ama upendo itashinda.
Love will always win.
Upendo itashinda.
Let me tell you, anybody who hates you, love him.
Wacha ni mtu yote ambaye anakuchukia mfanye nini?
A time will come when you will give up. When you will give up.
Kuna wakati itafika atachoka kufanya nini?
Kabisa. Do you know? Listen to me. Do you know that is what we did to Jesus?
Sikiza. Hivi ndio tulimfanya Yesu Kristo.
We used to tell him, I don't want you, I don't want you.
Mlikuwa mnaambia Yesu, asia tumtaki Yesu.
Jesus was telling us, I love you, I love you.
Na Yesu anakufuata anamwambia nakupenda, nakupenda.
For God so loved the world.
Kwa wale ambao wanapenda ulimwengu.
You know, God loved us until we agreed.
Mwenyezi Mungu aliupenda ulimwengu mpaka tukakubali kumpenda.
Until we agreed to love him. May you love those who hate you.
Naomba umpende wote ambao wanakuchukia.
For the Bible says, love your enemies.
Biblia inasema penda adui zako, penda adui zako jinsi unavyojipenda.
Love your enemies. And as you love yourself. Praise the Lord.
Amen.
So let me tell you, may God help us to love those who don't want us.
Wacha niwaambie, Mungu atusaidie tupende wale ambao hawataki kututendea mema.
Number four. Remember, the first one is be gentle with one another. The first one is be gentle with one another.
Ya kwanza ni kushirikiana na moja kwa moja.
Be
Na take it again. La kwanza, sheria ya kwanza ilisema tuwe wapole kwa kila mmoja, si ndio?
gentle. Number two is make peace with one another.
La pili akasema tuunde imani na wenzetu, amani.
Number three is forgive others the same way you have been forgiven.
La tatu amesema tusamehe wenzetu jinsi tunavyotarajia kusamehe.
Number four, treat others the same way you want to be treated.
La nne, tuwashughulikie wenzetu jinsi tunavyotarajia pia sisi kushughulikia.
Treat other people the same way you want to be treated.
Tushughulikie wenzetu jinsi tunavyotarajia pia sisi kushughulikiwa.
Treat your wife the same way you want her to treat you.
Mshughulikie mkeo jinsi unavyotarajia pia naye akushughulikie.
Treat your husband the same way you want him to treat you.
Mshughulikie mumeo jinsi unavyotarajia pia naye akushughulikie.
Let us see in the book of Matthew chapter 7 verse 12.
Mathayo 7:5,
Matthew chapter 7 verse 12.
Mathayo 7:12.
He said, therefore, all things whatsoever you would that man should do to you,
Basi yeyote myatakayo mtendewe na watu,
do even so to them.
nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii.
For this is the law and the prophets. Praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
I know there's some things that you want people to do to you.
Ninajua kuna vitu ambavyo unatarajia watu wakufanyie, naomba uwafanyie hivyo.
May you do to them. Do to others the same way you want them to do to you.
Fanyia wengine jinsi unavyotarajia wao wakufanyie.
Praise the Lord.
Semeni amen ya nguvu.
Praise the Lord. Praise the Lord. I know it is past time, but some of us may be sleeping dogs.
Anaelewa masaa yameendaenda, wengine wanaweza kuwa wameanza kusinzia.
If you see your neighbor is dozing like this,
Ukiona mwenzako ameanza kugawa shamba, ukiona mwenzako ameanza kusinzia,
now let me give you a word of wisdom.
wacha niwape hekima.
When I say something that you like it,
Nikifanya kitu ambacho, nikisema jambo ambalo unafurahia, unamwambia, unamgusa kidogo, unamwambia amen.
you say, Amen. Amen.
Unamwambia amen, unamgusa gusa kidogo, unamwamsha.
Praise the Lord. Treat others the same way you want to be treated.
Shughulikia wengine jinsi wewe unatarajia kushughulikiwa.
All those things that you have decided that people should do to you,
Kila ambacho unatamani watu wakufanyie, pia na wewe wafanyie hii.
may you do to them. Praise the Lord.
Amen.
Because whatever you plant, you will reap.
Kwa sababu kila unachopanda utafanya nini?
Now, plant love and you get love.
Panda upendo utapata.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Number 5, be devoted to one another
La tano, naomba mujitie ama mujiunge kwa wengine katika hali ya upendo.
in brotherly love. Look at the book of Romans chapter 12 verse 10.
Angalia Warumi 12:10 inasema,
It says, be kindly affectionate one to another
kwa pendo la undugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza Wenzenu.
with brotherly love. In honor, preferring one another. Praise the Lord.
Amen.
So be devoted to one another.
Naomba mjishiriki na mshirikishe wenzenu.
Be committed to one another.
Naomba mjishirikishe na wengine.
Praise the Lord.
Amen.
Number 6, be of the same mind with one another.
La sita, naomba muwe na mawazo sawa na wengine.
Praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yeah, it says in the book of 1 Corinthians chapter 1 verse 10.
Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mstari mlango wa kwanza mstari wa 10
He said, now I beseech you therefore, brethren,
inasema hivi: basi ndugu, na wasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
by the name of our Lord Jesus Christ, that ye shall speak the same thing,
Basi ndugu, na wasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja,
and there be no division among you,
wala pasiwe kwenu mgawanyiko, bali pasiwe kwenu mgawanyiko,
but be perfectly joined together in the same mind and in the same judgment.
bali mhitimu katika nia moja na shauri Amen.
Praise the Lord. Now let me tell you, especially husband and wife,
Wacha niwaeleze hasa nyinyi mume na mke.
there's a time when you have different ideas.
Kuna wakati ambao mna mawazo tofauti.
Maybe you have been renting a house,
Labda mmekuwa mkikodisha nyumba na mke anasema, baba, my husband,
and the wife said, Baba Watoto, instead of going on renting, renting, renting houses,
kuliko kuendelea tunaendelea kulipa kodi hapa ya nyumba,
let us build a house of our own, so that we shall not be renting.
wacha tujenge nyumba yetu wenyewe ndio tuache kulipa kodi ya nyumba.
The wife said, the husband said, that's a good idea.
Mume akaangalia akasema, hiyo ni mawazo mema, lakini wacha nikwambie mpenzi wangu,
But let me tell you now my idea. We have been going by matatu on duty every day.